La'alla rahmata rabbi hina yaksimuha, nataraji rehema ya Bwana wangu pale anapoigawanya. Tati ala hasabi lisyani, itakuja juu ya kiasi cha makosa. Fil kisami, katika vigao, katika vigao au katika mgao, sawa eh? Katika vigao, katika vigao. Narudia tena, la'alla rahmata rabbi, nataraji rehema ya Bwana wangu mlezi. La'alla rahmata rabbi, na itaraji rehema ya Bwana wangu mlezi. La'alla rahmata rabbi, na itaraji rehema ya Bwana wangu mlezi. La'alla rahmata rabbi, sawa eh? La'alla si yataraji jamani eh? Kuna vitu viwili, kuna kutaraji na kutamani. Kutaraji na do you know what the difference between? Unajua tofauti yake kati ya kutamani na kutaraji? Hussein, sasa nataraji na natamani. Tamani ni kulaita, lakini alaita ndio kufanyaje? Akisema laita rahmata rabbi tofauti na laalla rahmata rabbi. Kiarabu iko hivyo, laita ni kutamani. Laita li malun fa ahujja bihi, umeelewa? Laita shababa yaudu yauma, ya laitani kuntu turaba. Hayo ni matamanio. Ya laitani kuntu turaba. Hussein, kutamani na kutaraji kila siku, basi amini amza, amini amza. Haya, au nyie hamsomeshi wenzenu nyinyi, mnaficha elimu eh? Itimanu ilmu makosa. Usifiche elimu hata mbaya mbaya. Tafute mtu mwenye akili kamili umfundishe hata ile elimu mbaya, ili mradi inaitwa nini? Ni ilmu. Usifiche elimu, madamu una elimu wewe itoe. Wama sahibukum wama huwa ala alghaibi. Umeona, huyo Mungu, huyo mtume kuhusiana na habari za ghaibu hakuwa dhanini, yani hakuwa mchoyo, hakuwa bakhili, alifundisha. Umeelewa? Na itoe nafsi yako kwa watu eh? Tajudu aswa tajudu binafsi wa anta dhaninu biha faljudu binafsi aqsa ghayatil judi. Tajudu yani tajudu maki jud binafsika jumlatun khabariya lafdhan inshaiya. Tajudu binafsi, itoe nafsi yako, wa anta dhaninu biha, hali ya kuwa wewe unaitaka, yani unacho kile kitu unakitaka, lakini faje itoe. Waljudu binafsi, kujitolea nafsi yako kwa wenzio, aqsa ghayatil judi, ndio ukomo wa kutoa na ukarimu. Ukisikia mtu karimu, yule jamaa karimu, sio mtu atoa pesa. Karimu ndio ambaye kama hivi anaamka asubuhi, anaacha majumba yake, anaacha watoto wake, anakuja anasomesha watoto wa watu. Huyo ndio karimu. Anatoa time yake, anatoa ilmu yake, na wewe kuwa hivyo, kwa sababu upate ile aqsa ghayati na Mungu anakulipa sana, anakupa hela, anakuongezea elimu, anakuongezea sharafu, anakuongezea kila kitu. Lakini kwa mchoyochoyo, hichi nikiwapa wenzangu hichi watajua, basi unajipunguzia, kwa sababu siku zote chenye kutumika ndio chenye kufanya kubariki, chenye kutumika ndio chenye albaraka, maanake kinapata numuu. Bismillahirrahmanirrahim. Karibuni maji. Jamani, maji haya. Nikasema anapiga chai. Tajudu binafsi wa anta dhaninu biha, ndo darasa yetu. Yani naambia nyie mlivyokuwa navyo mtoetoe, msifiche fiche. Kila ukiona ukitoa ndo unazidishiwa. Hivi ni nyie nishawauliza hapo watu gani? Hivi kati ya mbwa na mbuzi anaozaa watoto wengi nani? Mbwa. Lakini wanaoonekana mitaani huko kwa wingi ni mbwa au mbuzi? Kwa nini? Kwa sababu wanatumika. Mbuzi kazaa sana watoto wawili, sawa eh? Watoto na wala haishi muda mrefu. Mbuzi anaishi miaka 2.5, kazidisha mitatu. Mbwa mzee anaweza kwenda naye mpaka miaka 11 hajafa.
Mpaka ananyonyoka manyoya yote unaye tukelo nyumbani. Ni mwana mbwa kazeeka na miaka 20. Mbuzi miaka 2.5 mpaka 3, 4 afiki wanakufa. Kuchinjwa na serikali. Lakini ndio waliojaa kibao, wenye muda mfupi wa kuishi na wenye kuzaa watoto wachache. Yule asio nini, hala waonekani mitaani, kwa sababu mbuzi na ng'ombe na mfano wao sawa sawa, wanafanyaje? Hata wale watu wanaokaa huko Ngorongoro, Serengeti, Mikumi, Selous, hizo ni jamani, mtapita baadaye mkatembea tembea. Naona vizitaje sababu zile anatembea tembea huko. Umeelewa? Zile mbuga zinaitwa hifadhi za serikali. Kule kuna wanyama wanaoliwa na wanyama wenzao na kuna wanyama wanaokula wenzao. Pana simba, chui, Panakula swala, nyati, pofu. Kuna mnyama anaitwa pofu. Pofu. Pofu ipo kama nyati lakini mdogo. Wana mapembe ya maua maua. Pembe zao zina ile Kiswahili anaitwa pofu. Wale wako wengi, hawana idadi na wanatembea kwa makundi. Chakula cha simba. Angalia wingi wao wale na uchache wa simba. Kwa nini simba wawe wengi? Wale wanakuwa wengi kwa sababu hao wanatumia. Sasa na ilmu ni hivyo hivyo, pesa ni hivyo hivyo, maarifa ni hivyo. Kadri ukiyatoa Mungu anakuzidishia. Pesa zako ukizitoa kwa wenzio liwajihillah, Mungu anakuzidishia. Usiogope ukarimu. Usiogope kupa na kutoa. Ali usiogope kabisa, tuna 10,000 yako mwenyewe kila siku. Utapungua. Usitoe yote. Wala tabsutu kulla albast wala tabsut kulla albasti fataq'uda maluman. Usitoe chote utakaa unajilaumu. Lakini umepata 10, usile peke yako. Bwana, njoo bwana, tugawane riziki kidogo. 2,000. Ukiwa na desturi hiyo utakuwa na hela mpaka utakufa. Kuna mtu mwaka mzima hajatoa fi sabilillah, na mawaidha anasikia na kila siku. Toa elimu yako, toa riziki yako wape wenzio, kula na wenzako. Waswahili tena wamesema fika mbali, kizuri kula na lakini kula anatumia vibaya vibaya, maana zao sio nzuri, lakini maneno ni mazuri, maana ya Kiswahili iliyokusudiwa kali. Sawa? Mimi nina kanzu sijui idadi yake, na kila nikizipunguza kesho zinakuja tena. Alhamdulillah, juzi mtu kaniletea kanzu pale, nilikuwa sijui idadi yake, tukapita na Darweshi pahala tukaziona, kumbe moja inaitwa 450,000. Huyo mtu mimi kaniletea 10 ile kanzu, naitandika, ukiniona hivi unanipenda mwenyewe. Nimepewa kanzu 450,000 mara 10 ngapi? 500. Kanzu tu. Lakini ninazo kanzu. Wewe ile zibao ndio ulipiga leo umeliona? Usomee kula mtu kalifaa kiatu ni wapi? Nikaja mtu upo. Sasa nasema haya, elimu toa. Elimu toa. Chako pia toa, kula na wenzio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wawili hao wanafanya kazi hiyo kila siku. Mmoja anamwombea mwenye kutoa azidishiwe, mwingine anamwombea bakhili apunguziwe akose kabisa. Mmoja anambia Allahumma amsik mumsikan khalafa, mwingine anasema Allahumma ati, umeelewa? Mumsikan talafa. Mungu mwenye kutoa muongezee na yule asiotoa mminye. Sasa wanaminywa watu. Ndio umaskini unazidi kwa sababu watu sio makarimu. Kila siku hiyo hiyo. Inna Allah fi ma alayhi al-abd. Ana inda dhanni abdi bi. Ana inda dhanni abdi bi. Hadithi ndefu. Umeelewa? Vile anavyonidhania mimi mja wangu na mimi namdhania hivyo. Mja akinidhania mimi siwezi kumpa na simpi kwa hiyo. Mja akinidhania mimi naweza kutoa nampa. Yaani ukikaa ukitoa Mungu atanipa nyingine. Mungu akupe. Mungu akupe mzee.
Kazi yako hapo kuuza sana buku. Umepata sana buku jemu. Lugha hizi ndio lugha zenu huko. Kila siku nakula ugali na yale mawazo ya samaki. Toa uende katika minyama. Sawa? La'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha, sema
La'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha,
pale anapoigawanya,
pale anapoigawanya,
pale anapoigawanya, hina yaqsimuha, pale anapoigawanya,
pale anapoigawanya,
la'alla rahmata rabbi.
la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha, nataraji rehema ya Bwana wangu mlezi pale anapoigawanya.
Na maneno yale mengi yalikuwa yanakuja kutaka kujua tofauti ya laala na laita, kutamani na kutaraji. Kutamani ni kukitaka kitu kisichowezekana, kule ndo kutamani, kukitaka kitu kisichowezekana. Yaani kusema natamani kujenga nyumba, wakati wewe senti tano huna kwa wewe, huko ni kutamani. Umeelewa? Ukitaka kitu usichokiweza wewe kwa uwezo, kwa afya, kwa kila kitu, kule ndo fanya kitu kisichowezekana kabisa. Kama yule alivyosema laita shababa yaudi, natamani ujana unirudie, wakati kishakuwa mzee wa miaka 100. Kuna mtu anarudi nyuma huko, ndo fanya laita shababa. Au wale waliotamani kuwa mchanga, ya laitani too late. Kizungu leo tena uwe mchanga leo, kwa sababu kuna wanyama au kuna viumbe vya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atavigeuza vinakuwa nini? Mchanga. Naye kama na mimi natamani kama wale. Haiwezekani wewe uwe mchanga, wewe unarudishwa tena vile vile na ile ukapata hesabu yako. Kwa hiyo kutamani ni kukitaka kitu kisicho, huko ndio kutamani. Kutaraji ndio kukitaka kitu kinachowezekana. Kizungu kuna hiyo tofauti hiyo.
Expect na kuwish. Kuwish ndo kutamani, I wish I had something ndio kutamani.
Wewe kama I wish so difficult ndio kutamani.
Kitu ambacho haiwezekani. Alafu ku expect ndo kutarajia.
Kutaraji, expectation. Naona mimi kwenda mbali zaidi eh. Na napunguza punguza ku expect watu. Moja katika balaa kubwa wanaolipata watu kufanya expectation kwa watu. Kwa mimi nikaa hapa ni mtaraji Hussein atakuja kunisaidia, Amini atakuja kunisaidia, wewe hapo nani jina lako cha kusahau? Hamza vile. Hamza eti atakuja kunisaidia. Yaani nikikaa niwe nataraji kwamba iko siku moja Hamza atanisaidia, ndio mama yangu nishafeli. Kwa sababu nitakuja kukasirika. Basi hata watoto wako usiwataraji. Umeelewa? Umewazaa mwenyewe. Wao, yani ondosha expectation kabisa kwa watoto ili usigombane nao. Mimi nimewasomesha, sijui mimi nimefanyaje, ndio ugomvi unaanza sasa. Ugomvi mwache nenda maisha yake. Kumbushe kumbushe tangu alipokuwa mdogo, lakini akishakuwa mkubwa yote unamfanyia, basi hata mkeo hata mumeo, ondosha expectation. Wewe expectation zako ziwe kwa nani? Nasema ziwe kwa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Huo ndio ucha Mungu na huo ndio ujana dume. Bwana wangu mimi Muhammad bin Ayub rahmatullah alayhi anasema mimi nitalia siku Mungu akifa. Hamjaisikia ile clip ile? Mimi nipo ile.
Nisikia.
Kuna watu waliambizana pale Tanga mjini wote wasimsaidie Sheikh Muhammad Ayub, kwa sababu mjeuri sijui nini. Ana ujeuri wote maskini. Mjeuri angesomesha sisi. Kiburi mimi kwa bwege tu. Leo nakaa na wasomesha nyie si chuma kile.
Ndio.
Alitupenda akatupa mimi nazo mpaka nguo zake. Sasa lakini kwa sababu ndio hivyo watu hawapendi watu tu, wakawa wakapatana huko wasimsaidie Sheikh Muhammad Ayub.
Msaidie.
Mwenyewe akajua. Akatoa mawaidha, wale basi nisaidie tena. Nisaidie nini? Mimi nitaogopa siku Mungu akifa, kwa sababu yeye ndo Razzaq, dhul quwwati matin, ndo Razzaq. Kisha akauliza, huyu afa huyu? Abu afi sasa naogopa nini?
Wewe karibu utakufa. Akamtaja mtu mmoja, kuna mtu mmoja kapondoka juzi kaenda India kununua tone la mkojo. Kaenda India kununua.
Tone la mkojo.
Sasa kama una akili huwezi kuelewa. Unajua kwa vipi aliziba mkojo yule mtu, hospitali zote hapa zikashindwa kumfoboa mkojo ule. Akaenda India akapasuliwa kibofu. Kuna mchezo wewe. Toa hela zako wewe. Mungu amrahamu. Hivi mnakaa mnasoma soma kula Allah kwa ajili ya siku Muhammad Ali.
Amin ya Rabb. Naam, sana.
Hata msiposoma mwenzenu anapata. Soma mtabaruku. Alafu siku nyingine mpata nafasi kidogo nenda kamzuru mwamba. Umeelewa? Mungu amrahamu. Mungu atoe baraka zake na rahma zake. Unatembea wamba hapa mjini kwa sababu ya chuma kile.
La ilaha illallah.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Alafu hizi ng'aa. Umeelewa? Mwenyewe akasema elimu yangu itakwenda popote na mtowaweza watu labda mlete husda. Ndio sisi. Kile hatuwezi.
La ilaha illallah.
Sawa?
Naam.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nazungumza acha acha expectation for the people. Umeelewana? Matarajio watu, wewe jifanyie mambo yako tu. Wakikupa unapokea, wakikunyima poa. Lakini kuna watu hasa maustazi bana, mnaniudhi maustazi kuombaomba huko nje. Jamani, hichi kitu hichi mimi kinanikera sana. Ushapiga kanzu yako na ukoti wako, unatembea hivi unaenda kuomba majumba ya watu kila siku. Kila siku. Mpaka kuna mtu mmoja hapa mjini anaitwa na fulani pesa.
Ya
Au TRA. Tena unalalamika, mimi nawasomesha hawanipi. Nini wewe? Somesha lillah. Mimi naswalisha hawanipi. Nini? Watu wameshindwa kukaa kama hivi kusomesha. Kukaa kama hivi kuamka alfajiri kusomesha. Basi na Mungu sasa in ana inda dhanna dhanni abdi. Basi pale unaona mimi siwezi kumlipa kwa sababu ya kukaa chini kusomesha dini yangu, simpi kweli. Ng'ang'ania kama sisi. Mimi watu walioanza kusomesha hapa wameona nilikuwa nashinda na kashata. Kashata na kahawa kama hivyo.
kweli.
Huyu hapa alikaniona. Sawa? Mungu kanifungulia sana jamaa naweza. Kaenda kuyafungulia maziwa huko juu pale.
La ilaha illallah. Aswaliwe Mtume Muhammad.
Nyama zote nimeshakula.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nyama za ng'ombe, ngamia, mama, kondoo. Leo nakupa elimu hii tu. Hayo maguo idadi yake siyajui. Sawa? Gari nachagua ya kupanda, zingine nagawa. Lakini huko nyuma nimetokea kwenye kushinda kwa korosho. Tena wanafunzi wangu wananifikiria, yule mzee tunakaa naye pale mchana. So, na wakati ule kwa janki tu. Wananiita yule jamaa. Yule bwana nitamshua, mzee mshua yule msimche. Nimesomesha mimi mpaka mgongo umepita. Nilikuwa nalalia nguzo moja hapa naiegemea, nikasikia kuuma tu. Hospitali ya mpaka nimeenda South Africa katika maulidi. Nikapelekwa, wewe ulikuwa na kitu unaegemea, kumbe nguzo ya sementi. Ipo mpaka leo nikiona naigongaga, mwamba. Hapo katikati ya msikiti hapo. Fadhili anaikumbuka na hayo. Huyu Ali kaja hapo kusoma kwangu kama hivi. Mkubwa huyo. Unajua miaka yake? Aliwaambiwa na miaka mingapi?
47.
Huyo, sio wakati? Ana 47 mzee. 50 ile pale anaichungulia. Na ukitaka kujua uone wadogo zake wakubwa kama msikiti. Naye tu angaambia utasoma utajua na nitakufuata mpaka nilikuwa namfuata maskani, yule anakaa maskani za ovyo ovyo, hey, twende. Utanifaa baadaye. Leo sio pale Shibakata. Mungu ataniacha. Alikuwa na maskani yake anakaa pale Shibano anakunywa kunywa kahawa pale. Saa hizi mimi namfuata huyu hapa. Nini bwana, twende ukasome, wazee washamaliza zao. Mungu akubariki mzee. Anaitwa Ali Mavitu. Mzee wangu alikuwa anamuita Ali Mizozo. Nimekufa ile jina kwa kufa mwenyewe.
Kanipa mzee hadi.
Sio mizozo ya mpira, mizozo ya elimu. Ukijifanya unajua utakumbana naye. Ashamkimbiza mtu mmoja mkubwa akamuuliza nini masdari, mpaka leo akimwona anamkimbia. Sasa nikimtaja jina nyewe mtaogopa. Ulimuuliza masdari ni nini? Akarukaruka.
Ajui mpaka leo.
Na nyewe na mizozo ya elimu eh? Msiwe na ukosefu wa adabu tu. Lakini sometimes unatumia sumu kidogo mtu akutia hapa kati. Sasa Yote haya yanazungumza usiwe na expectation na rajwa kwa nani? Kwa binadamu na viumbe wengine. Wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anasema la'alla rahmata rabbi, fasiri na taraji
Mlezi pale anapoigawanya
tati ala hasabi al-isyani. Itafanyaje?
Itakuja juu ya
Itakuja juu ya kiasi cha makosa katika kugawa, katika kigawanyo, katika vigawanyo jamu tati ala hasabi al-isyani fil kisami, itakuja juu ya kiasi cha makosa ndio katika vigawanyo. Hii hapa ni neno kubwa kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasemea watu kwa kiasi cha dhambi zao, kwa sababu yeye ana rahma, ana rahma kubwa. Rehma yake, wa rahmati wasi'at kulla, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma yangu imekienea kila kitu, kikubwa na kidogo, chembamba na kinene, kirefu na kifupi, cheupe na cheusi. Mwenyezi Mungu ana rahma. Mwenyezi Mungu ana sifa ya nini?
ya rahma
Hapo ndo watu wote hapo tunajiachia achia. Ndio maana ya mwisho sasa, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu
min rahmatillah
la taqnatu min rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyewe anasema mimi nina rehma 100. Rehma yangu nimeigawanya daraja 100.
100.
Moja tu ndio nimeishusha duniani mpaka sasa. Hiyo hiyo moja ndio mnagawana nyinyi binadamu, na hiyo ndio mnagawana wanyama wenu, hiyo ndio mnagawana kila kitu, moja tu. Yaani hiyo unaona hizi huruma huruma inaendelea mpaka mimi na wewe tumekaa hapa, sijui wengine wako huku, wengine wako mabawa shenzi, wengine sijui wako pwani, wengine ng'ombe wanafugwa huko, mbu sasa hivi wanawatafuta watu watie malaria. Umeelewa? Ni rehema moja tu katika rehema 100 za Mwenyezi Mungu. Anasema nimeishusha hii moja tu, 99 takuja nazo siku ya Kiyama. Umeelewa vizuri? Mmemwelewa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake?
Ndio.
Rehema hii ndio tunayo hapa kwa hadithi sahihi kabisa.
Moja.
Nikiisoma nyinyi mtaicheka namna tunavyogawana kwa hiyo rehema moja moja tu. Tangu ulimwengu ambao tumeusoma mpaka sasa hivi una karne 62. Una karne ngapi? 62 eh? Una ulimwengu una karne tena 62 tangu kaumbwa Adamu. Wengine ulimwengu ulianza kabla hapo mzee. Si mnajua hivi? Ulikuwa na karne ngapi nyinyi? Hatujui sisi. Ulimwengu wa zamani sana. Na siku nyingi, lakini 62 tukipiga hesabu namna ya zile muhula za mitume kati ya Adam na Nuhu karne ngapi?
10,
10. Kati ya Nuhu na Ibrahim 10.
karne 10,
Kati ya Ibrahim na Musa 7.
karne 7,
Kati ya Musa na Isa 15.
karne
Kati ya Isa na Muhammadi karne 6.
6,
Kati ya Muhammadi na sisi 14 na miaka 46.
14.
Umeelewa eh? Kwa hiyo utapata karne 62 na miaka 46. Mpaka leo tunanengeneka na rehema moja. Sawa? Lakini anasema nina zangu 99 na ngojea waja wangu. Ndio maana amekuja na neno ya ibadi, ya qul ya ibadi, ya ibadi alladhina. Maana ya ibadi Mwenyezi Mungu hakuwachukia hapa, akawatia katika fungu la ibadi hata wale waovu. Kuna majitu maovu ovu kabisa kama Firauni, naye abdu min ibadillah. Unaelewa? Na wengineo wengi wanaua watoto. Kuna mtu yeye anasubiri zeruzeru akamuuze. Tena muuze akiwa hai, anamkata jicho, anamkatakata kama vile kuku, kisha anaenda kuuza viungo. Penzi kabisa. Yupo. Huyo mimi nikimwona
لا تحسب أن.
atasemea Isa alayhi salam, fa in tu'adhibuhum Fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antar rahmanur rahim. Alisemaje ile aya? Utajijua mwenyewe. Kiwaadhibu wewe utajijua.
Haji.
Utawacha. Mimi nasema kama alivyosema Nuhu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina wa la tadhar ala al-ardi katika min al-qatilina albino dayya. Kamkosa nini albino? Unamuua albino bwana. Kisa tu Yanga ishinde. Sheikh, kuna watu wanaenda mochwari pale wanatoa rushwa wapate vile vitoto vilivyozaliwa vikafa. Na kweli na wale pale mochwari wanauza. Haina tofauti. Mwanadamu unakwenda wapi mpaka umefika hivi? Mwingine hata anataka kile ambacho kimezikwa, anaenda kwa wale walinzi wa makaburi, anawaonga, anafukuliwa mtu akamkatekate kwa kufanya uchawi. Haina tofauti. Unakwenda wapi? Binadamu umefika hapo. Sio methali unasema siku hiyo nini? Nakwambia sasa hivi hata shetani au jini akimwona generation hii inakuja anakimbia. Kama hiyo tena mimi hata sijafikia huko. Na generation haimwogopi jini, mimi juzi anavua nini? Kofia wewe jini anavaa kofia wewe mchezo. Allah. Sawa? Lakini rehema Mwenyezi Mungu ya. Dola la rahmat rabbi. Hapa katika kuli ya ibadi alladhina asrafu, Mungu bwana mmoja anasema wa mimma zadani sharafan wa tihan au wa'izan, yote inaweza kuweka mizani na kubali. Dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an arsalta ahmada li wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kitu bi akhmusi ata uthuraya dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Sasa katika mambo aliyonizidishia mimi utukufu na kujiachia na kujiona mimi nafaa, wakitu bi akhmusi, na nakaribia kwa nyayo zangu hapa uthuraya, na zikanyaga nyota na sayari ya Thuraya. Ni vitu viwili. Cha kwanza dukhuli tahta kaulika ya ibadi, kuingia kwangu katika neno lako pale uliposema ya ibadi, enyi waja wangu, na mimi nimo hapo. Ya ibadi, na mimi nimo among them. Among them, ya ibadi, na mimi nimo enyi Ahmadi, kwa mtume wangu Mtume Muhammad msalie Mtume. La'alla rahmata rabbi, sema nataraji
Itakuja juu ya kiasi cha makosa katika vigawanyo.
Sawa sawa. Ya mwanzo tumesoma nini?
Ya nafsu la taqnati min zallati al-azmat, ewe nafsi usikate tamaa kwa sababu ya kuanguka lililokuwa. Innal kabaira fil ghufrani kallamami, hakika makosa makubwa katika kusameheka kama madogo.
Tena ya nafsu
Ya nafsu la taqnati min zallati al-azmat, ewe nafsi usikate tamaa kwa sababu ya kuanguka lililokuwa. Innal kabaira fil ghufrani kallamami, hakika makosa makubwa katika kusameheka kama madogo.
Twende laalla.
La'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha,
Tena
itakuja juu ya kiasi cha makosa katika vigawanyo.
Haya, mbele.
Ya
Ya Rabbi, e Bwana wangu mlezi, waj'al rajai, yajalie matarajio yangu hayo, sio matamanio yale yale matarajio yangu nilosema laalla pale, hii inarudi pale, Ghaira munakisin, si yenye kugeuka, yani vile vile, umeelewa? Si yenye kugeuka. Ya Rabbi, ewe Bwana wangu mlezi, waj'al rajai, yajalie matarajio yangu, ghaira munakisin, si yenye kugeuka, ladaika, mbele yako, Ya Kiyama. Waj'al hisabi, na ijalie hisabu yangu ghaira munkharimin, si yenye kukatika. Umeelewa? Hisabi hapa dhana zangu, zile dhana zangu zile zile isiwe zenye kukatika. Umeelewa? Fasiri hisabi kwa maana ya nini? Ya dhana. Fahimina ya jamaa,
Naam.
isiwe hisabu yangu kwa maana hisabu kwa maana ya dhana. Umenielewa?
Ndio.
Hisabu kwa maana nini?
Naam.
Ya dhana. Ya Allah. Hapo amesema hivyo hivyo. Ona baraka ya Bwana Mtume anasema hisabi huna dhanniyu. Sawa? Wa sawabu hisbani. Hisbani. Kwa hiyo hapa kaweka hisabu lakini amekusudia dhanna. Akaacha hisbani kwa sababu ya wizani. Jamani, tuko pamoja?
Naam.
Tuko pamoja? Kwa sababu ana inda dhanni abdi bi. Hapa kusoma peke yako hutoligundua hili jambo kwa sababu unajua lugha hisabu hisabu. Hapa hisabu dhanna, andika dhanna. Dhanna. Ya Rabbi waj'al rajai ghaira munakisin, ndio Bwana wangu mlezi, jalia matarajio yangu si yenye kukatika, ladaika mbele zako. Ladaika
Mbele zako.
Kugeuka.
kugeuka. Ya kwanza kugeuka, sawa. Ladaika mbele zako, sio mbele, mbele zako, mbele ndo mbele, sawa. Mbele mwenyewe katumia neno mbele. Ya Rabbi waj'al rajai ghaira munakisin, Bwana wangu mlezi, najalia matarajio yangu si yenye kugeuka, yani sigeuke, baki vile vile, sawa. Ladaika mbele zako, waj'al hisabi, najalia dhana zangu ghaira munkharimin, si zenye kukatika, baki dhana ile ile kwamba wewe bwana ana inda dhanni abdi bi. Umeelewa? Katika hadithi al-Qudsi upande wa kitabu cha Tauhidi, na ameipokea Imam Muslim vile vile katika kitabu Dhikri. Umeelewa? Umeeleweka? Sema ya Rabbi.
Ewe Bwana wangu mlezi, ajalie matarajio yangu si yenye kugeuka.
Kugeuka, kugeuka. Munakisi kugeuka. Rudia.
Ya Rabbi waj'al rajai ghaira munakisi, Ewe Bwana wangu mlezi, ajalie matarajio yangu si yenye kugeuka. Ladaika waj'al hisabi ghaira munkharimin, mbele zako najalia dhana zangu si zenye kukatika.
Bado sijaelewa.
Ladaika waj'al hisabi ghaira munkharimin, mbele zako najalia dhana zangu si zenye kukatika.
Rudia ya Rabbi.
Ya Rabbi waj'al rajai ghaira munakisi, Ewe Bwana wangu mlezi, ajalie matarajio yangu si yenye kugeuka. Ladaika waj'al hisabi ghaira munkharimin, mbele zako najalia dhana zangu si zenye kukatika.
Kukatika ya pili, ya kwanza kugeuka. Ya Rabbi,
Ya Rabbi waj'al rajai ghaira munakisi, Ewe Bwana wangu mlezi, ajalie matarajio yangu si yenye kugeuka.
e Bwana wangu mlezi.
Ladaika waj'al hisabi ghaira munkharimin, mbele zako najalia dhana zangu si zenye kukatika.
Mbele zako zana zangu ile husnu dhannu inda, tunatakiwa tuwe na husnu dhanni tuwe na husni kwamba nakuja na husni dhanni zangu ya Rabbi na kuomba. Sawa. Haya, anza mwanzo pale kwanza leo.
Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat, ewe nafsi usikate tamaa kwa sababu ya Mungu wako lililokubwa.
Makosa makubwa katika kusameheka kama madogo. Laalla rahmata rabbi hina yaksimuha, nataraji rehema ya Bwana wangu mlezi pale anapoigawanya. Tati ala hasabi lisyani fil qisami, itakuja juu ya kiasi ya makosa katika mgawanyo. Ya Rabbi waj'al rajai ghaira mun'akisin, Ee Bwana wangu mlezi, ajalie matarajio yangu si yenye kugeuka. Ladaika waj'al hisabi ghaira munqarimi, mbele zako najalie namba zangu si zenye kukatika.
Mzee amefasiriwa eh? Waltuf biabdika eh?
Sheikh, Munhanzim,
Eh?
wakati mwingine tumeandika munhazim, ladaika waj'al hisabi ghaira munhazim.
Munhari. Sawa eh? Na leo nataka katika kuja kidogo eh? Munhari sawa eh? Kutingika, kutingika ndio kukatika. Sawa Hussein eh? Waltuf biabdika fi daraini, na mfanyie upole mja wako katika dunia na akhera. Sawa, duniani na akhera. Waltuf biabdika fi daraini, mfanyie upole mja wako duniani na akhera. Waltuf biabdika fi daraini, mfanyie upole mja wako duniani na akhera. Waltuf biabdika fi daraini, mfanyie upole mja wako duniani na akhera. Waltuf biabdika fi daraini, mfanyie upole mja wako duniani na akhera. Inna lahu sabran, hakika ana subira. Mata tad'uhu al-ahwalu, vinapomfika vitimbi, yanhazimi, kukimbia. Yanhazimi, kukimbia. Inna lahu, hakika ana yeye, sabran, kusubiri. Mata tad'uhu al-ahwalu, pindi vinapomfika vitimbi, yanhazimi, hukimbia. Waltuf biabdika, mfanyie upole mja wako, fidaraini, duniani na akhera. Inna lahu, hakika ana yeye, sabran, subira. Mata tad'uhu al-ahwalu, pindi vinapomfika vitimbi, pindi vinapomfika vitimbi, yanhazimi, hukimbia. Sawa. Waltuf biabdika, mfanyie upole mja wako, fidaraini, duniani na akhera. Inna lahu, hakika ana yeye, sabran, kusubiri. Mata tad'uhu al-ahwalu, pindi vinapomfika vitimbi, yanhazimi, hukimbia. Waltuf biabdika, sema
Waltuf bi'abdika fi daraini inna lahu, na mfanyie upole mja wako duniani na akhera, hakika na yeye sabran mata tad'uhu al-ahwalu yanhazimi, kusubiri pindi vinapomfika vitimbi hukimbia.
Waltuf
Waltuf bi'abdika fi daraini inna lahu, na mfanyie upole mja wako duniani na akhera, hakika na yeye sabran mata tad'uhu al-ahwalu yanhazimi, kusubiri pindi vinapomfika vitimbi hukimbia.
Sawa. Maana yake nini? Mfanyie upole mja wako, japokuwa umemtaka asubiri na anasubiri, lakini subira yake ni dhaifu. Vikimfikia vitimbi na matatizo, rudi nyuma. Umeelewa? Wakanyongea, wewe mfanyie upole. Umeelewa? Hii zote hapa ametumia ile nimesema juzi ile, kama anamzungumzia mtu mwingine, lakini anajizungumza yeye. Tumeita inaitwaje? At-tajwidu. Inaitwa
At-tajwidu.
Sawa, mfanyie upole, lakini neno kwa neno, mfanyie upole mja wako duniani na akhera, kwa sababu anayo subira, lakini subira yenyewe kwa matatizo yakiwa makubwa hunyongea, hukimbia kimbia, huumia. Lutfa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ilahi
La nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfan fihi.
Nas'aluka lutfa fihi. Sababu wewe hatukwambii Mungu tubadilishie kadhaa zako, lakini sisi tufanyie upole humo. Yule bwana akasema, ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu
Likulli ma yatawaqa'u
ya man yuraja lishadaidi kulliha anta al-mushtaka wal mafza ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun fa inna al-khayra ma li siwa faqri ilayka wasilatun fa bil iftiqari wa man alladhi ad'u bismihi in kana fadluka hasha lijudika an
indaka ajma'u ilayka faqri wa faqiri yamna'u tuqannita 'asiyan al-khayru ajzal wal mawahib awsa'u
bidhulli qad wafaitu babaka
aliman anna tadhallula 'inda babika yanfa'u alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u
waja'altu mu'tamadi fabihaqqi man ahbabtahu wa
ba'athahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u min kulli dhiqin makhraja wa lutfina ya
waj'al lana waj'al lana
min kulli dhiqin makhraja wa lutfina ya
Wenyewe wanakwambia ukifika hapa rudia mara hata 100. Waj'al lana min kulli dhiqin. Anasomesha Sheikh Abdul Gharib, Mungu amrahamu, nimepokea kwa mdogo wake Sheikh Muhammad Ali, akatufundisha na sauti. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu li kulli ma mutawaqqa'u. Amin. Ya man yurja lishadaidi kulliha anta al-mushtaka wal mafza'u. Ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun fa innal khayra 'indaka ajma'u. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun fabil iftiqari ilayka faqri ajma'u. Wa man alladhi ad'u ati bismihi kana fadluka an faqiri lahu. Hasha lijudika an tuqannita asiya al-khayru ajzal wal mawahib awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkula fabasaltu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man tawassuli fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana
min kulli dhiqin makhraja wa
na wewe usikate. Waj'al lana
min kulli dhiqin makhraja
na itiketi. Waj'al lana
min kulli dhiqin makhraja
usikate min kulli dhiqin, lete ijazi na waj'al lana
min kulli dhiqin makhraja
na kipandisha. Waj'al lana
min kulli dhiqin makhraja
ya man ilayhi marji'u wassalatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'u mushafi'u. Allahumma unamaliza Allahumma ya sarifa al-mustarifin wa ya ghiyatha al-mustaghithin. Sasa hivi kila kitu bila mpaka tumebidika sisi. Wenyewe zamani anapiga hiyo tu. Hiyo tu mambo mazuri. Na wenyewe anakwambia mtaka tamtajia nani kasabiti hizi. Anakwambia kusoma hizi kitu chochote unapata. Wancheka za hizi nasoma sasa hivi ya mayara ma fi dhamiri wa yasma'u. Hajasomapo mtu hizi lillahi muhtaziman lillahi, isipokuwa jambo linakuja. Lakini kila kitu haifai, mpaka tumekuwa sisi hatufai, sasa tunachezea. Zamani wenyewe wanakuonyesha kidole hivi. Sasa hivi Tumevikataa vitu vyetu, tumevikataa. Tunaambia soma Taibul Asmai shirki, tuweke mkono. Soma nini sijui nini na bahari shirki. Soma hii hapa thalathatu wasaid shirki. Tumekuwa hatuwawezi watu. Zamani watu walikuwa Muislamu anachezea na ngoma zake hizo kazipanga, anakutizamia kupiga Hizbul Bahri au akupiga nini?
Chezewi.
Ngoja nimtandike Hizbul Bahri. So mchezo Hizbul Bahri alipiga wanachuoni mmoja mkubwa huyu nani huyu Abul Hasan Shadhili alitandika baharini wakati bahari imekorofishika hii. Humu ndani kuna maaskofu, kuna mapadri, kuna wakina nani sijui, kuna wachawi, mambo yashakuwa magumu, chombo kinataka kufa, kila mmoja mwenye kuomba hivi aliomba mambo yabadiliki, mwenye kusujudu, mwenye unajua kuna wengine watu hivi. Wewe bahari imekasirika, bahari imekasirika, haielewi. Wanachoweka kaangalia, wanahangaika, ana Hizbul Bahri kichwani, ikamtoka kazi zama. Sasa sikilizeni sasa, naituliza hii Hizbul Bahri yote ikatulia. Kaambia chukueni maji, maji wengine walijihalishia pale. Tulizeni mavi ya bahari. Sasa tutapenda mavi sisi mmoja akamuuliza, wewe ndio unasema mtu wa kawaida? Ndio anasema naitwa Abul Hasan Shadhili. Dini gani? Akasema mimi Muislamu. Nifundishe kuingia katika Uislamu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan. Lakini leo kila kitu wamekuja watu wanasoma sana eti haifai. Tumekuwa hatufai sisi. Wazungu wanatuchezea, mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi. Kibaka. Mimi hapa mjini wanangu nishai kuona tukio limetokea, kuna mtu aliiba. Aliiba ndoo. Zamani ndoo ya plastiki pia dili. Nyewe wakati hamja hapa hamjakuja nyinyi. Ndoo ya plastiki hii ndoo ilikuwa dili kubwa. Kuna mtu kainunua mwenyewe afanya mambo yake, kapita kibaka kaiba. Aniibia ndoo yangu. Akaja kwa Sheikh Ramadhani Abbas, babake huyo Abbas. Sheikh, mimi nimeibiwa na nini? Nimeibiwa ndoo. Sasa basi hamna neno. Kamuita Kigogo. Unamjua Kigogo? Yuko ni kijana mmoja tulikuwa naye pale. Kigogo, weka turubai hapo nje. Katandika turubai, maturubai ya zamani ya viti yale. Aweka na mkeka kabisa. Akatangaza, jamaa ndio irudi hiyo. Nataka kufanya shughuli yangu mimi. Jamaa akatulia tu. Nikamwambia Kigogo, nenda kaikachetezo. Ikaekwa. Ah, yule bwana kuna chete akaja bwana. Kakipiga teke chetezo. Ah, jamani hamtaniwi ndio yenu hii hapa. Mambo gani? Haitaniwi. Kuna mtu Tanga nimemwona kwa macho yangu anaitwa Alfani Kigozi. Alfani? Watu wa zamani nenda kaulize Tanga, unamjua Alfani Kigozi? Unajua kaitwa Alfani Kigozi? Alibanduka kutoka hapa, alimuogopa. Huku, yani huku ni sikio tu, lakini kapasuka. Yani jicho hili lipo hili, lakini kutoka hapa mpaka huku kati, yani ukihivi ukikaa upande huku unamuona mpaka huku kwa ndani. Kisa chake nini? Alfani Kigozi aliajiriwa tu kwenda kubeba nazi za wizi mwenyewe, maskini hakujua kama zile nazi za nini.
Za wizi. Za wizi.
Bwana wewe dereva wa punda bwana. Zamani hamna magari, mapunda. Akachukua punda yake, tuna nazi zetu ndio katubebea. Kumbe wale wezi wale wanaiba. Sawa? Maskini ya Mungu. Sasa kaenda kamfunga punda yule katika mnazi mmoja, anaokota zile nazi nje. Akaondoka nazo. Akaondoka.
Na
Akawapelekea wenyewe. Wenyewe akaja pameibiwa. Akamfuata mmoja katika masharifu huko Tanga, kazikwa pale Msambweni. Sharifu bwana, tumeibiwa. Tumeibiwa, tangazeni. Tangaza watu hata. Ah, basi haya. Watu wakapiga tawasuli zao basi. Uliungua mpaka ule mnazi aliofungiwa yule punda.
punda
Katika wale hakubaki hata mmoja.
mmoja.
Walikuwa wanakufa barabarani huko, wezi wa punda. Alfani ndo chupu chupu kabanduka hapa. Umeelewa? Maana kuitwa Alfani Kigozi ilikuwa katafuta Fulani kajifunga hivi ili jua lisipige.
Ndani.
Kafa juzi juzi kafa. Sasa wako wapi wale sasa? Ndio sisi. Mtu anakuja mpaka msikitini anakupiga ni mateke. Anakuja mpaka hapa madrasa na watukana. Sababu kila kitu tumesema kufuru, kila kitu tumesema bila, kila kitu tumesema shirki.
Bida.
La, la, si kweli. Na bahari na kwaje shirki? Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja al-qasidin. Haya, ushirikina kwa Allahu ya Rahmanu ya Rahim, ndio ushiriki kumwambia Mungu ya Rahmanu ya Rahim.
Ya Rahim.
Au Allahu ma kunna wala bakina. Tuulize basi laulahu ma kunna wala bakina maana yake tutakwambia sisi. Hata ikiwa Muhammad laulahu ma kunna wala bakina sawa. Una akili tu kwa sababu unachukulia unavyoona wewe na ushalishwa maneno. Sawa? Mungu anamwambia Mtume Muhammad, sijaumba mbingu na ardhi ila kwa ajili yako wewe.
Sallallahu.
Hamna hadithi hiyo?
Ipo.
Mimi anasema mbingu na ardhi imeumbwa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Wama khalaqna as-samaa wal arda la'ibin. Kuna sehemu anasema wal arda wada'aha lil, mimi simo katika alama. Wewe Walidi wa kutoka mko Lindi au uko katika alama? Yule Walidi wa Lindi, Walidi wa kwanza Lindi nzima. Waltuf bi abdika fi daraini inna lahu
Waltuf bi abdika fi daraini inna lahu, na umfanyie upole mja wako duniani na akhera, hakika na yeye sabran mata tad'u al-ahwalu yanhazimi, usubiri pindi inapofika vitimbi kukimbia.
Tena waltuf.
Waltuf bi abdika fi daraini inna lahu, na umfanyie upole mja wako duniani na akhera, hakika na yeye sabran mata tad'u al-ahwalu yanhazimi, usubiri pindi inapofika vitimbi kukimbia.
Anza baiti kwanza.
Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat, ewe nafsi usikate tamaa kwa sababu innal kabaira fil ghufrani kallamami, hakika makosa makubwa katika kusameheka kama madogo. Laalla rahmata rabbi hina yaksimuha, na itamani rehema ya Bwana wangu mlezi wakati anapogawanya. Yati ala hasabi lisyani fil qisami, itakuja juu ya kiasi ya makosa katika kigawanyo. Ya Rabbi waj'al rajai ghaira munakisi, ewe Bwana wangu mlezi najalie matarajio yangu si yenye kugeuka. Ladaika waj'al hisabi ghaira munqasimi, mbele zako najalia dhamana zangu si zenye kukatika. Waltuf bi abdika fi daraini inna lahu, na mfanyie upole mja wako duniani na akhera, hakika na yeye sabran mata tad'u al-ahwalu yanhazimi, usubiri pindi inapofika vitimbi kukimbia.
Soma kuanzia mitadhakuri. Amitadhakuri jirani bilisani. Soma. Anza mwanzo mpaka tukakuona mpaka mwisho.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
أمرتك الخير لكن ما ائتمرت به، وما استقمت فما قولي لك استقم، ولا تزودت
Tazawwadtu.
قبل الموت نافلة.
ولا أصلي سوى فرض ولا نفل. اللهم صل وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتقت قدماه در من ورم، وشد المسغب محشاه وطواه.
تحت الحجارة كشحا مطرف الألم.
الضرورة لا تعلو على العصم. اللهم صل وسلم عليه.
كيف تدعو إلى الدنيا ضرورة ما لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
Sallallahu alaihi wasallam.
محمد سيد الكونين والثقلين،
Allahumma salli wa sallim.
والفريقين من عرب ومن عجم. اللهم صل وسلم عليه.
نبينا الآخر ناهي فلا أحد أشد في خلقنا منه ولا نام، والحبيب الذي ترجى
Apa? Huwa al-habibu alladhi turja
شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم. اللهم صل وسلم عليه.
دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم، فاق النبيين في خلق وفي خلق،
mustamsikuna bihablil
ولم يلانوه في علم ولا كرم. اللهم صل وسلم عليه.
وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الهيام، وواقفون لديه عند حيهم.
Sawa. Au rashfan min al-hiyami yakuna ladayhi
من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. اللهم صل وسلم عليه.
وهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم، منزه عن شريك في محاسنه.
munazahun wote.
فجوهر الحسن فيه غير منقسم. اللهم صل وسلم عليه.
إذا مدحتكم النصارى في نبيهم، والحكم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم، وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف.
Wahkum bima shi'ta.
وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. اللهم صل وسلم عليه.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فينرب عنه ناطق بفهم، لو ناسبت قدره
Ndio. Ayatuhu wote.
آياته إلى ينادى لسر. اللهم صل وسلم عليه.
ممتحنا بما تايا العقول به، حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم، أعيا الورى فضلنا له فليس يرى.
Ihsan Allah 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 Allah.
في القرب والبعد فيه غير منفحم. اللهم صل وسلم عليه.
كالشمس تظهر للعين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمام، وكيف يدرك في الدنيا حقيقته؟
Hakikatu qaumun.
قوم نيام تسلوا عنه بالحلم. اللهم صل وسلم عليه.
مبلغ العلم فيه أنه بشر، وأنه خير خلق الله
Ndio. Kullihim wa kullu ainata rusul kiramu biha.
آمنة الرسل الكرام بها،
وإنما اتصلت من نوره بهم. اللهم صل وسلم عليه.
كأنه هو شمس فضل كواكبك يحيي الأنوار للناس في الظلم، أكرم بخلق نبي زانه
Shamsu fadlin. Sawa. Akrim bi khalqi nabii wote wote.
في الحسن مشتمل بالبشر مبتسم. اللهم صل وسلم عليه.
القمر في ترف والبدر في شرف، والبحر في كرم والدهر في همم، كأنه وهو فرد من جلالته.
Sawa. Wadari fi himami min jalalatihi.
في عصر حين تلقاه وفي حشم. اللهم صل وسلم عليه.
كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق منه ومبتسم، لا البياض تربا
Sawa. Minhu mubtasimi la wote.
طوبى لمرتشم منه يوم تفرس فيه الفرس أنه
قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. اللهم صل وسلم عليه.
وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشم أصحاب كسرى غير محتهم، والنار خادمة الأنفاس من أسف
عليه والنار ساكن عيني من سلمي. اللهم صل وسلم عليه.
ساوت أن غاطت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ظمي، كأن بالنار ما بالماء من بلل
Buhairatuha
حزنا وبالماء ما بالنار من ظلم. اللهم صل وسلم عليه.
والجن تهتف والأنوار ساطعة، والحق يظهر من معنى ومن كلم، عموا وصموا فإعلان البشائر لم يسمع
يسمع وغالبا من ذلك لم. اللهم صل وسلم عليه.
من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم، وبعد ما عاينوا في الأفق من شهب
wote.
انقضت وكما في الأرض من صنم. اللهم صل وسلم عليه.
حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يكفو إثر منهزم، كأنهم هرب أبطال أبرهة أو
وعسكر من أصحاب الراحتين. اللهم صل وسلم عليه.
كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحتيه هم، نبذا به بعد تسبيح بطنهما.
Wote.
نبذ المسبح من أحشاء منتقم. اللهم صل وسلم عليه. ولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم، كأنما سطرت سطرا لما كتبت.
Wote.
اللهم صل وسلم عليه.
مثل الغمامة أن سار سائرة تقي حر وطيس للجحير أمي للحجير أمي.
Lilhajiri lil
أقسمت بالقمر المنشق إن له من
من قلبه نسبة حروف الوسم. اللهم صل وسلم عليه.
وما والغار من خير ومن كرم، وكل طرف من الكفار عنه عمي.
والصديق
فالصدق في الغار والصدق لم يرما.
وهم يقولون ما بالغار من علم. اللهم صل وسلم عليه.
ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تهم.
تنسج
وقاية الله أغنت عن مضاعفة
وقاية الله
من الدموع وعن عالم من الأطم. اللهم صل وسلم عليه.
ما سامني الدهر ضيما واستجبت به إلا ونلت جوارا منه لم يثمي.
إلا وجدت جوارا منه لم والتمست من الدارين من يده
ولا التمست من الدارين من يده.
إلا سلمت لنا من خير مستلم. اللهم صل وسلم عليه.
لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم، وذاك حين يباهي من نبوته.
قلبا وذاك حين بلوغ من نبوته
فليس ينكر فيه حال معتلم. اللهم صل وسلم عليه.
تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب متهم. أم أبرأت وصبا باللمس راحته.
اللهم صل وسلم عليه.
وأحيت السنة شهباء دعوته حتى حكت غرة في الأعصر الدهم بعارض جادت أو جاد أو
Tuhumi au khilta albitaha biha.
بطاح بها.
Rudia rudia, wa ahyati sanata
وأحيت السنة شهباء دعوته حتى حكت غرة في الأعرس الدهم بعارض.
shahbaa hatta fil a'suri
حتى حكت غرة في الأعشر الدهم بعارض جاد أو خلت الجفاح بها.
سيل من اليم أو سيل من العالم. اللهم صل وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
دعني
ووصف آية له ظهرت ظهور مال القرى ليلا على علم، فالدر يزداد حسنا وهو منتظم
وليس ينقص قدرا غير منتظم. اللهم صل وسلم عليه.
وفاق طول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم، آيات حق من الرحمن محدثة
من الرحمن محدثة
قديمة صفة الموصوف بالقدم. اللهم صل وسلم عليه.
لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم، دامت لدينا ففاقت كل معجزة
من النبيين إذ جاءت ولم تلم. اللهم صل وسلم عليه.
فما تبقين من شبه من شقاق وما تبغين من حكم، ما حرمت قط إلا عالم حرب.
أعلى الدعاء إليها كل السلام. اللهم صل وسلم عليه.
بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن الحرم، لها معان كموج البحر في مدد
وفوق جوهره في الحسن والقيم. اللهم صل وسلم عليه.
وما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تصام على الإكثار بالسأم، قرت بها عين قارئها فقلت له
لقد ظفرت بحبل الله فاعتصم. اللهم صل وسلم عليه.
تتلوها خيفة من حر نار لظى أطفأت حر لظى من ولدها الشبم، كأنها الحوض تبيض الوجوه به
من العصاة وقد جاءوا كالأمم. اللهم صل وسلم عليه.
وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في الناس لم يقم، لا تعجبا لحسود راح ينكرها
وهو عين الحبيب الفهيم. اللهم صل وسلم عليه.
لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم، قد تنكر العين ضوء الشمس بالرمد
وينكر الفم طعم الماء من سقم. اللهم صل وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
Kesho tutaanzia ya khaira man yamama almafuna, atakayesoma nitamjua mimi. Maana inshallah kuna ujinga unakuja kwa sababu tunaambia Abdallah asome peke yake, wengine hamtalii, ndio maana mnatetemeka. Kwa hiyo kila mmoja akapalii, sijui atasoma nani kesho, hapo hapo ndo atakaye yoyote atasoma yoyote. Hamna kwamba kumbe msomaji ni Abdallah anasoma tupate ile sauti, kwa sababu yeye ameikiti vizuri, sawa. Hata Hamza anasoma vizuri, Amini huyu anasoma vizuri, yule na jina lako nani? Nimekujua unasoma vizuri, Saidi unasoma vizuri, Ibrahim, hebu gusa kidogo Amin Tadhakuri. So unakaa pembeni, hebu Amin Tadhakuri. Lete vitu hiyo sauti nzito. Kama mimi ya sauti nzito.
أمن تذكر جيران بذي صلم فتلت دمعا جرى من مقلة بدم، أم حبت الريح من تلقاء كاظمة
Yule sema nani? Abdul Hamid, ya Abdul Hamid.
وأومض البرق في الظلماء من عظم. اللهم صل وسلم عليه.
فما لعينيك إن قلت اكففا همتا، وما لقلبك إن قلت استفق يهم، أيحسب الصب أن الحب منكتم.
ما بين منسجم منه ومنظم. اللهم صل وسلم عليه.
Tena kibongo Ibrahim. Unapata mpaka ndulabi zile. Kesho ataanza Rusma, alafu Kingi ndo ataanza kesho. So nakaa tu hapa, wewe hatukusikii sauti yako. Wewe tukusikie. Kwa hiyo kesho naanza. Nini na msara au beti gani? Zile beti tano kabisa hizo nyepesi hizo kalipoli. Kesho unaanza wewe, alafu Kingi. Mlango unaofuata Kingi. Kesho nataka kusikia sika kutoka Kongo la Mbote. Mzee Kingi, sawa? Kwa leo mlango unaofuata kautwalii kweli kweli, kesho sisi tuone raha. Yaani kila alokuja hapa anasoma. Hussein, sio unakaa. Alafu jitahidi usome mbele yangu. Uko mbele kwa vizuri, sawa?